Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma Platnumz. Anasherehekea leo siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa,
Anatimiza miaka kadhaa.
ambapo leo ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021.
2021. Kwa manake of course tarehe 2 mwezi wa pili.
Alizaliwa tarehe nzuri huyu, tarehe 2 mwezi wa pili.
Vizuri sana. Tunasema tu ni mwanzo wa mwaka. Kwa maanake ni watu ambao wamezaliwa kwenye mwezi wa wapendanao. Amezaliwa anatimiza miaka yake.
Sasa mbona yeye ni Yuda sasa?
Yeah, Yuda ni tofauti na kupendwa. Yuda si msaliti, yeyote anaweza kuwa Yuda. Yuda si msaliti.
Kwa hiyo yeye huyu ni amezaliwa kwenye mwezi wa wapendanao.
Yeye ni Esma. Wapendanao.
Sasa si ndio awapende pia na wifi zake?
Kwani anawachukia? Yesu alisema kwamba yeye kinachomfanya aitwe Yuda ni kwa sababu Diamond anambadilishia mawifi. Kwamba Diamond amemleta Hamisa, afu Tanasha hayupo. Alikuwa na rafiki na Tanasha, inabidi aendelee kuwa na urafiki na Hamisa kwa sababu ndo aliopo kwa wakati huo. Kwa hiyo ukimwona hayupo tena Tanasha, basi yeye atakuwa na Hamisa kwa sababu ndo yupo kwenye mjengo. Hamisa akiondoka, akileta mtu mwingine tena atakuwa na rafiki na yule aliyopo. Kwa hiyo Diamond ndo anamsababisha anakuwa anaitwa Yuda kwa sababu anambadilishia mawifi.
Kwamba kama alipotoka Zari maana yake alikuwa anatakiwa aendelee kuwa na Zari.
Kuwa na Zari, yeah.
Urafiki wa Zari.
Sasa inakuwa so fresh. Kwamba Diamond ikaleta mwanamke mwingine tena afu yeye yuko busy tu na Zari, manake hampendi.
Hivyo tena ndo Yuda tena.
Tena uyuda ule ule. Kwa hiyo wamwache tu hivyo hivyo. Kwa leo anatimiza miaka kadhaa.
Leo anatimiza sijui miaka mingapi bwana, hajatuambia.
Mastaa wa kibongo waga wataji. Sisi ni kwa nini? Yaani wengi wengi yani wa Afrika kutaja miaka yao ni wachache sana. Ni wachache mno. Hata ukitaja tatizo ni kwamba hata ukizitaja miaka yako wanakukosoa. Wema Sepetu alitaja miaka yake kwamba mimi nimetimiza miaka kadhaa, watu wakapinga, wakakataa, wakapinga, kila mtu akakataa. Zari the Boss Lady alisema miaka 40, lakini bado watu wakabishi wanasema miaka 45, wengine 48. Kwa hiyo hata ndio maana sometimes wanaamua tu kusema mimi acha nikae kimya.
Liwalo na liwe.
Sitaki kutaja miaka yangu sasa. Unaamua tu kupost kwamba nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, lakini usemi miaka yako mingapi.
Basi. Sasa hapa naona Esma Platnumz ameposti picha yake na kuja kusema kwamba usikose leo kwa kofia kesho. Usikose leo au usikose siku ya leo.
Kwa kuhofia siku ya kesho.
Kwa kuhofia siku ya kesho.
Kwamba itakuwaje kesho.
Anasema today is a gift, leo ni zawadi bwana. Anasema kwamba huwezi kuipata tena ikishapita.
Kweli. Kwa hiyo itumie siku ya leo ambayo uliopewa.
Kwamba leo ni zawadi, huwezi kuipata tena.
Kwa sababu ya kesho ni matarajio kwamba unategemea lakini haujui kama itafika. La, kwa sababu leo umezawadiwa kufika na ukaiona siku yako ya leo, basi mshukuru Mungu. Kwa hiyo ni siku yake, ni ujumbe mzito sana ukifikiria. Ni ujumbe mzito sana kwenye siku yake ya kuzaliwa, anakuambia anafurahia siku yake ambayo ameipata siku ya leo, ameifikia siku, inabidi afurahie na asiache kufurahia kwa sababu ya kesho, kwamba si kesho kutakuwa na nini nini, hapana. Yaani leo kama umefanikiwa kufika leo, basi unabidi ushukuru Mwenyezi Mungu na ufurahie pia.
So anasema kwamba today is a gift. You can never get this day back. Happy birthday to me. Heri ya kuzaliwa kwangu.
Naona wanashare bana birthday moja na Baby Naji.
Baby Naji. Anasema kwamba happy birthday my love. Na wewe anasema kwamba wewe Subilo. Baby Naji kumbe naye anasherehekea leo.
Yeye naye pia naona hata picha kwa Esma pia wameposti hiyo kama wanajiita ma twins.
Anasema happy birthday to me. Mke wa nani huyu Baby Naji?
Huyo wa Liza.
Mke wa Liza. I say bwana, haya bwana.
Wa moto.
Heri yenu ya siku ya kuzaliwa.
Marafiki hawa afu wanashare siku moja.
Marafiki wanapendana sana.
Of course. Kwa hapa ilikuwa ni Mama Dangote na Tanasha, Diamond na NJ, Esma na Baby Naji.
Esma na Baby Naji.
Issue nzuri sana hiyo. Nimependa sana.
Nzuri sana. Huyu Baby Naji anaonekana yeye ndo anapatana sana na Esma.
Na Esma. Ni wifi ambaye wanapatana.
Labda ni kwa sababu ni kapole nini, si unajua?
Lakini sasa shangaa tena anaanza kubadilikia, maisha yanabadilika, maisha yanaenda kasi sana.
Acha.
Shangaa Esma tena anakuwa Yuda.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba we nikajua Marekani bwana. Sasa huyo wa makeup simuache. Esma Platnumz, happy birthday mami. Hapa Esma akaja akamwambia pambe tu.
Burudani.
Huyu hapa akasema kwamba happy birthday, kwamba happy born day. Bongo Queen, age with grace. Anasema anyway, looks so amazing.
Anasema keep it up, enjoy your first day queen. Hapa Esma akaja akasema thank you, kwa sababu kwamba blessings from Almighty beautiful Esma. Anasema kwamba may this year be the fruitful for you inshallah, happy birthday to you. Huyu mwingine akaja akasema we dada wa Diamond, kwamba dada wa Diamond peke yake, happy birthday kwako. Hivi sasa hivi ndo kabakia yeye ndo peke yake.
Ni peke yake.
Kule pia yupo.
Nani yule dada ya Yupo.
Wanyange.
Ana dada wengi tu hadi akina Queen Darleen nini. Wote ni dada zake. Diamond si hajawakataa. Mbona dada wengi tu, mbona tuna mimi na mimi tu bado wote wako vile vile.
Tumbo moja.
Tumo moja. Wengine baba moja.
Kwa sasa kwamba happy birthday my darling. Hapa Esma kaja akasema my sister love you. Sasa kwamba happy birthday mama Taraji. Sema hicho kizungu nani kakuandikia?
Anajua.
Eh?
Anajua.
Nani?
Kaandika mwenyewe Esma.
Anajua?
Kizungu. Hivyo Viingereza vidogo vidogo. Mbona kawaida sana.
Birthday to me.
Zile za kuandika kwamba si my tomorrow, see yesterday is not you, don't worry about today, see nini tomorrow is coming today never. Hizo mbona kawaida. Unaandika tu. Unaandika tu.
Vitu vidogo vidogo hivyo.
Hivyo vya mambo ya
Sio wale kama Mama Dangote siku moja moja anapiga mpaka Kifaransa.
Yeah, mambo ya I never back. Kawaida back today tomorrow gift. Mbona unaandika tu. Madogo madogo hayo. Unaandika tu, yeye yote anaandika. Kawaida Viingereza.
Au ndio hiki tunasema ujue hata cha kuombea maji.
Yes, ndio hivyo sasa vya kuombea maji, mambo ya gift. Today. Mbona kawaida sana.
Umeingia sasa kwamba huo uzuri umetoa wapi Esma?
Maana wao wanamjua Esma wa kwa Aristotle.
Eti huo uzuri umetoa wapi Esma? Kwa sasa kwamba happy birthday mama wawili. Kwa sasa kwamba happy birthday to you darling. Kwa sasa kwamba beautiful as always. Kwa sasa kwamba happy birthday to you my dear. Kwa sasa kwamba happy birthday to you mate. Kwa sasa kwamba happy birthday to you my lovely sister. More life inshallah. Nakupendaga sana. Kwa sasa kwamba ishi tu huna dhambi na mtu. Kwa sasa kwamba happy birthday mama wawili. Kwa sasa kwamba happy birthday baby girl Esma, keep shining love. Kwa sasa kwamba uno rajuzi ilikuwa ni moto dada. Eti uno rajuzi ilikuwa ni moto.
Wanakumbushia.
Sasa kwamba da umenichekesha jamani, uzuri kautoa wapi? Kameramani itakuwa huyo. Kwa sasa kwamba happy birthday to you, ishi miaka mingi Esma. Kwa sasa kwamba happy birthday to you Esma Platnumz. Kwa sasa kwamba happy birthday mama. Happy birthday my queen. Ishi sana dadangu. Kwa sasa kwamba we mama ni mrembo, ungekuwa mdogo wangu wewe ningekutafutia kwamba ningekufa kwa ajili yako. Kwamba ungekuwa mdogo wangu ningekufa kwa ajili yako.
Angekufa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.